Kwanza sura ya kwanza mstari wa 7, Timotheo wa pili zamani 1:7 anasema, maana hatukupewa roho ya woga. Mtu muoga hajakamilishwa katika pendo la Mungu. Mtu muoga ni mtu ambaye mwenyewe hajielewi. Hamna dhambi mbaya duniani kama uoga, ila kuheshimu ni kitu kizuri, lakini sio uoga, kwa sababu utakosa fursa nyingi kwenye maisha yako kwa sababu ya uoga. Simwogopi mtu yoyote, ila naheshimu watu wote. Kama kuna kitu akinitishi ni uoga. Vunja roho inaitwa uoga ili ufanikiwe kwenye maarifa, na usiwe muoga kuuliza. Mtu anaweza kuwa amekuja kanisani leo, hajui hata jioni atakula nini, na amekuja nyumbani mwa Bwana anaogopa, ngoja nife nalo. Kwa sababu gani? Ninaongea kuhusu milango ya maisha isiyoonekana. Huwezi kupata maarifa bila kuuliza. Kama ni muda wa kuchukua kwenye maisha yako, soma sana kitabu hiki na kuomba, soma sana sana sana, kielewe. Ukijua maarifa ya Mungu imetoka hiyo. Kwa nini kwenye huduma hii kila siku tunaanza na Zaburi na tunasoma wote pamoja? Kwa nini? Nataka yale maneno yaingie ndani ya moyo wako kila siku, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, unamjua Mungu ni nani, unakuwa unamuelewa, sio unamkisia. Hata mtu akikwambia uongo uongo, unasema lakini kwenye maandiko hajasema hivyo. Maarifa. Jambo lolote duniani ni maarifa. Jambo la pili au mlango usioonekana wa pili ni ule mlango ambao ulimpa akili mwanadamu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa kupita watu wote, anaitwa Suleiman. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 tunasoma hadithi ya mfalme Suleiman. Biblia inasema kwamba Suleiman alienda kutoa sadaka sehemu, na alipomaliza kutoa sadaka akaenda kulala usingizi. Alipokuwa amelala usingizi, mlango mwingine wa dunia ukafunguka machoni mwake, unaitwa mlango wa ndoto. Nimekwambia mlango wa kwanza maarifa. Usithubutu kufanya jambo lolote bila kuwa na maarifa na hilo jambo. Usithubutu na kuomba, wala usijaribu. Mlango wa pili ni ndoto. Kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 18 anasema, wakati watu wamelala usingizini, Mungu anakuja, anawafumbua macho yao ya rohoni, anaongea nao, moja, kuwaonya; mbili, kuwapa maarifa; tatu, kuwafichulia siri; nne, wasiingie katika matatizo. Ayubu 33 14 mpaka 18. Kwa hiyo Suleiman akati amelala usingizi, Mungu akamtokea kwenye ndoto, akamwambia Suleiman, unataka nikupe nini katika maisha yako? Sijajua umeota ndoto ngapi. Na imagine au nawaza hivi, Suleiman angeamka asubuhi angesahau ile ndoto. Biblia inasema alipoinuka kusingizia akasema, kumbe ilikuwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua ndoto ngapi umezisahau. Ninakuomba kama Mungu aishivyo, baada ya somo hili, unapoenda kulala kwenye mkeka wako usiku, kwenye godoro lako, shuka lako, kwenye mto wako, unapoanza kabla hujapata usingizi, mwambie Baba, naomba uongee nami. E Mungu wangu, nijue siri za maisha yangu, Nijue jambo hili nilifanye au nisilifanye. Ukipata usingizi kwa namna hiyo, ukiamka asubuhi usikurupuke kuamka kama kuku. Jifunze kuamka mapema kucha kuchwa. Usiwe na haraka ya kutoka kitandani. Tulia dakika 5, 2, 3, kumbuka Mungu ameongea na nini usiku. Tengeneza mfumo huu wa maisha. Leo inawezekana Mungu asiongee na wewe, kesho Mungu asiongee na wewe, kesho kutwa Mungu akaongea na wewe. Anza kutengeneza msimamo kwamba nikianza kulala, napoingia tu kitandani, Baba, naomba uongee na mimi kwenye ndoto. Maisha sielewi, vitu vimekaza, nahitaji kujua mwelekeo wa maisha yangu. Baba, nifungulie siri zilizozificha, nijue mlango wa kutoka hapa. Mungu ni mwaminifu, atakuletea ndoto ya jambo ambalo unapitia wakati huo, na ukishajua imetoka hiyo, ukishajua tu imetoka hiyo. Kama kuna kitu utakichukua leo ni mambo mawili. Baba, nipe maarifa. Anasema kumjua Bwana ndio chanzo cha maarifa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndio aliumba dunia hii. Hii dunia haikujiumba yenyewe. Mungu ndiye aliumba maisha haya. Ana siri zote kuhusu wewe. Na nilikwambia hujaumbwa kwa bahati mbaya, umeumbwa kwa makusudi. Tatizo hujui umeumbwa kwa ajili ya nini? Binti anasema mimi nataka kuwa sister. Hata ukimbadilishaje, kwa sababu ameshaamua. Ikitokea hata mwanaume gani anataka kumuoa, hata kama itatokea nini kwenye maisha yake, anataka kuwa, ameshajua mwelekeo wake, amemaliza. Lakini watu wengi wazima hawajui wanatoka wapi, wako wapi na wala wanaenda wapi. Wamepoteza mwelekeo. Wanasema dishi limecheza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kucheza kwa dishi? TV inaonyesha chenga, yaani maisha yameshakuwa chenga tena. Natamani kupitia ibada hii Mungu apate kuliweka sawa dishi lako, ukapate maarifa ya kujua kwa nini umekuja duniani. Binti yangu anaitwa Glory, alifeli form 4. Akaniambia, baba, mimi nataka kuwa tu mfanyabiashara. Nikamwambia ndoto yako ni nini? Nikamwambia nitakujibu kesho. Akaniambia nataka nikafanye kazi kama mtu wa kusaidia watu katika ofisi. Nikamwambia shikilia ndoto yako. Akafanya mtihani tena akafeli wa form 4 mara ya pili. Akaniambia, akalia sana, baba, mi basi, mi shule sitaki kusikia, mi ngoja tu nikafanye mambo mengine, najua kusuka, najua kupika vitu, najua nini. Nikamwacha, sikumjibu. Baada ya siku moja mbili, nikamwita, nikamwambia twende tutembee kidogo. Nikamwambia ndoto yako ilikuwa ni nini? Ah, mi ndoto baba, usiniambie habari za ndoto. Mi sitaki mambo hayo tena, sitaki mambo ya shule, sitaki hiyo shule, mimi sio sehemu yangu. Nikamwambia sana, nakushawishi kama baba, usiachie ndoto yako njiani, fanya mtihani tena. Nikamwambia analipa hela si nini? Anasema watu wananicheka. Hao watu una undugu nao wanakupa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu una ushemeji nao wanakusaidia, wakicheka mpaka asubuhi na kusaidia nini? Akafanya mtihani tena akafaulu, akapata credit. Akaanza shule ya kwenda form 5, form 6 ili aende chuo kikuu, ili akawe afisa wa masuala ya watu. Akafika form 6 akafanya mtihani wa kwanza, akapiga flati zote. Bwana Yesu asifiwe. Akajua ndio mwisho. Alikata tamaa siku hiyo, nikaona ametoka mpaka akachelewa hata kurudi nyumbani, sijui alienda wapi.
Bwana Yesu asifiwe. Nikamwacha kwanza. Baada ya siku mbili nikamuita. Nikamwambia, baba, umepoteza hela zako, umelipa gharama kubwa. Mi basi kitu, ngoja nikasome kozi tu ya kompyuta. Nikamwambia, mwanangu, unapoenda kusoma kozi ya kompyuta unataka kufuata nini? Nikamwambia ni sawa kuendesha gari au kutumia simu ya mkononi, ndio siku hizi kozi za kompyuta. Kila mtu anafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mama yangu kijijini anajua kutumia simu. Usipoteze hela yako kwa namna hiyo. Nikamwambia, baba, mimi sitaki kusoma tena kingine. Nikamwambia tena tutembee kidogo. Nikamwambia ndoto yako ni nini? Nataka kuwa afisa wa masuala ya watu. Nikamwambia shika ndoto yako, nitakusapoti. Akafanya mtihani tena, Mungu akamsaidia akapata credit. Uchaguzi umekuja kwenda chuo, vyuo vikatokea vingi. Mara kuna chuo cha business, biashara, kuna chuo cha kusomea vitu fulani, vitu fulani. Akaniambia mimi nafikiri kasome business. Nikamwambia what is your dream? Ndoto yako ilikuwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia baba, ndoto yangu ni kuwa mtu wa watu. Nikamwambia kasome kitu cha mtu wa watu. Kwa akakataa vyuo vingine vyote vinne, akachagua kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Bodi ya mkopo imetoa majina, hayumo. Baba, itakuwaje? Nikamwambia nenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye ndoto hawezi kuyumbishwa na kitu chochote. Mtu anayejua kwa nini anaishi duniani hawezi kuyumbisha na chochote, na Mungu atainua watu wa kumsaidia ndoto zake ziweze kutimia. Mtu asiyekuwa na msimamo ni mtu wa hovyo kabisa duniani, ni bendera fuata upepo, ni mtu ambaye dishi limeyumba na limeyumba kweli kweli. Kama umeamua kuwa mfanyabiashara, anza na biashara ndogo, hata ikianguka ikafika yote ikafa, mwamini Mungu, simama na Mungu. Baba, nitasimama tena, hata kama ni nini, hata upepo gani, hata kama itatokea amekuibia kila kitu kwenye duka, bado utasimama. Kama ni mkulima, amua kuwa mkulima mkubwa, sio mkulima wa kukisia. Ah, sasa eka 5 nitalimaje? Mchungaji anasema tu habari za eka 5. Mpendwa katika Bwana, mimi naongea kiunabii. Baada ya kuwa na moyo huo ukasema nataka niongeze, nimesikia neno la mchungaji, Mungu atainua watu wa kukusaidia. Utapata kulima eka unazotaka wewe, lakini ndoto yako usiishie njiani. Ukiishia njiani uendi kokote, mwakani utakuwa hivyo hivyo. Amua kufanya kila linalowezekana kuhakikisha unachokiota kwenye moyo wako kinatokea.